Kwa sababu mimi niko hapa, ni muda gani anaowaibia? Ni muda gani anaochukua mume wa mtu?
Mwanaume mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Idi Mbaga, mkazi wa mtaa wa RC kata ya Olorieni mkoani Arusha, amedai kwamba yeye ndio mume halali wa mwanamke Naisi Msheri maarufu kwa jina la Chinaa, na wameishi kwa muda wa miaka 6, na kueleza kuwa tuhuma za mke wake kudaiwa kuiba waume za watu sio za kweli, kwa kuwa muda mwingi yupo naye, na hayo yaliyofanyika ikiwemo uharibifu wa mali ni wivu wa maendeleo.
Hapana, mimi nina mume ambaye ndo huyo hapo. Na mume ambaye ndo huyo hapo ni mume wangu. Sasa itakuwaje tena nivunje ndoa za watu? Yeye anakuwa yuko wapi? Hata kikubali umoji muoje, ni mume wangu huyo hapo. Ni mume wangu halali, sio mume wa mtu.
Na ni muda gani na ni saa ngapi? Na mimi masaa yote niko hapa. Naondoka asubuhi saa 2, saa 3, narudi jioni saa 2, saa 4. Ni muda gani wanaowaiba? Wivu wa maendeleo. Huyu mimi ni mke wangu. Sio tuhuma wanazoongea wao ni tuhuma za uongo, kwa sababu mimi niko hapa, ni muda gani anaowaibia? Ni muda gani anaochukua mume wa mtu? Na mimi nakuwa niko hapa.
Umekaa naye kwa muda gani?
Sasa hivi huu ni mwaka wa 6 sasa.
Haujawahi kusikia tuhuma zozote za yeye kuchepuka wala nini?
Sijai kusikia hata siku moja wala kumkuta na jambo lolote ile. Tunaheshimiana kwa muda wote.
Mwanaume huyo amesema kwamba kuhusu tuhuma za mtoto kubakwa ni za kweli, na alimkuta mteja aliyefika kupata kinywaji katika eneo hilo la baa akiwa chooni na mtoto huyo wa kike, na walivyoanza kuvurugana aliumizwa na kung'atwa mkononi pamoja na kupigwa na kitu chenye ncha kali.
Wanaosema kwamba sijui anachukua ume za watu, wanaochukua saa ngapi na muda gani? Na mimi naondoka hapa saa 3, kazi yangu mimi naruhusu kutoka hapa saa 3 saa 4 ndio niende kazini, kwa sababu kazi yangu nimejiajiri mwenyewe. Kule kuna watu wanaofanya kazi. Na maana mimi nikifika pale napanga watu fanyeni hivi, fanyeni hivi. Ikifika jioni saa 1 saa 2 narudi hapa nyumbani. Ni muda gani anapochukua hapo au ume za watu? Sio mke wala sio nani, ni mimi. Mimi kawaida jioni ninaporudi, ninapotoka kule, napita pale Fresco na nanunua mayai ya kuchemsha haya 4, la kwangu, la mke wangu na ya watoto wangu. Mayai ya kuchemsha na mimi kabisa nafungua kwenye kimfuko. Nikija mfuko wa mboga ukipokelea, ukienda ndani, yale mayai nimeweka kwenye koti. Naita mmoja mmoja nawapa. Na mimi na mke wangu tunachukua, kila mtu la kwake, tunakaa tunakula. Sasa baada ya kugawa mayai kwa mama na mtoto mwingine wa kiume kumaliza, wa kike simuoni, nikawa nauliza Amadi, mtoto yuko wapi? Kaniambia alikuwa anacheza hapo nje. Mtoto yuko wapi? Alikuwa anacheza hapo nje. Nikamwambia hivi, sasa hebu mtafuteni huyu mtoto. Nikaingia ndani simuoni. Kumtafuta simuoni. Mara kidogo nikamuona Amadi akaniambia kuna baba alikuwa amekaa hapa. Nikamwambia amekaa hapa, yeye ameenda chooni. Nikaenda chooni. Kufika chooni, kwenye choo kuna kitundu, hata tukienda mkikiangalia. Kuchungulia kwenye kile kitundu cha choo hivi, nikakuta mwanamume yuko ndani. Fungua mlango wafungui, fungua mlango wafungui. Fungua mlango, katikalisha mlango kwa nguvu. Nikasikia mtoto anafanya eh eh. Nikaita mama P, mama P, akaniambia nini? Nikamwambia mtoto yuko ndani huko, alafu kuna mwanamume yuko huko ndani. Ndio kidogo mlango ukafunguliwa. Mwanamume anafunga fries na mtoto amekaa hapo chini analia. Tukamchukua mtoto na kumvalisha nguo na baada ya kutaka kumshika sasa asikimbie, alining'ata hapa mkononi. Baada ya kuona amening'ata, simwachii, akanikata hapa na kitu chenye ncha kali. Alinikata hapa ili nimwachie. Alinikata hapa ndio nikamwachia sasa, akakurupuka kuja nje. Kuja nje ndio mke wake na mtoto na watoto wake wamekuja na watu wengine wakaja, ndio wakaanzisha kelele hapa nje na fujo kali.
Ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.